Naitwa Eliuta Mpepo, mchezaji wa Bitcoin ya Zambia. Niko hapo kwa mapumziko, lakini mapumziko yangu mara nyingi nayafanyia hapa bichi kwa sababu sio mbali na ninapoishi. Napenda muda mwingi kuwa hapa kwa sababu ni sehemu salama na ni sehemu sahihi kwa mimi kuwa mapumzikoni, kwa sababu ni sehemu mojawapo kwanza ya kuenjoy, ni sehemu mojawapo ya kurefresh mind. Kwa muda mwingi natumia hapa tangu nimefika mpaka leo hii umenikuta hapa bwana. Yani katika beki aliyenitatiza zaidi ni Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni beki mzuri na ana vitu vyake vya ziada ambavyo anavyo. Unajua utofauti upo kwenye mpira eh. Kwa hiyo Erasto Nyoni kidogo amenitatiza nilipokutana nao kuliko Yondani. Erasto Nyoni ana vitu vyake vya ziada. Kwa hiyo kidogo Erasto Nyoni alinisumbua kidogo. Na enjoy sana kutumia maji ya afya, ni maji mazuri, maji yananifanya mwili kuwa stable. Najisikia raha, najisikia fahari. Na nikishamaliza mazoezi nikiwa nyumbani, na enjoy sana na afya pineapple, afya orange, hasa nikijisikia uchovu, jembe energy, na enjoy sana. Na turbo energy, najisikia mwili kama vile kwamba sasa naweza kufanya chochote, na hasa nikiamka na uchovu na natamani kwenda mazoezi, lazima nishtue kidogo na turbo. Si unajua turbo inakuamsha kwa mwili, unajisikia uko vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kinywaji safi na ni kinywaji poa zaidi. Na nawashauri vijana pale unapojisikia uchovu, unajisikia uvivu, ondokana na ile hali ya kujisikia kama vile mnyonge fulani. Chukua turbo, agiza kitu cha Jembe Energy, utaenjoy kabisa na utajikuta uko murwa kabisa kwenye kufanya mazoezi. Anayekuja ni Mohamed Rashid, mimi ndo mchezaji ambaye nampenda, lakini striker ambaye ni striker wetu kila mmoja anamjua, John Raphael Bocco ni striker ambaye kila mmoja anajua uwezo wake, kila mmoja anatambua nini anafanya ndani ya uwanja. Ni striker ambaye ana kila kitu. Yaani ukizungumzia mastriker Tanzania huwezi kuacha kumtaja John Raphael Bocco, ndo striker ambaye ana kila kitu kwa Tanzania. Na pia siku zote nikiwa nacheza mpira ni striker anayemwangalia kwa Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Rajabu Omar Kivunja, ni kocha ambaye nimetoka naye Eliuta Mpepo bado mdogo, ila alikuwa ni mtu mwenye bidii sana na mtu mwenye ndoto, afu akati tamaa, yani ni mtu mvumilivu, ni mtu ambaye anajua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo toka akiwa mdogo mdogo nikivyokuwa na mkochi katika timu ya Kinyerezi United, kisha hapo tayari nikamfanyia uhamisho kwenda France, timu yangu ikiwa daraja la 4, Eliuta Upepo wakawa wanamhitaji France, kaenda kule France ndiko kwenda kuendelea na mpira zaidi mpaka sasa hivi ni mtu wa kucheza mpira wa ushindani.
Kila ninapokuwa hapa bwana na enjoy sana na maji ya afya. Nikimaliza mazoezi pumzika na maji ya afya, na kila wakati, kila mara nikirudi nyumbani kwa ajili ya kurefresh mind, siachi kunywa afya orange.